Bwana Yesu apewe sifa. Basi kichwa cha somo letu kinasema wito na utumishi wetu. Wito na utumishi wetu, ama wito na utumishi ama uongozi wetu. Ni kichwa chetu cha somo ambacho tutakwenda nacho kwa marefu. Kwa kupitia kichwa hichi tutajifunza kwa habari ya uongozi, tutajifunza habari ya wito na utumishi, lakini hili neno utumishi kwenye mabano ni wito na uongozi. Lakini tutajifunza kwa habari ya kujua wajibu ama nafasi na mipaka ya kiongozi. Kujua wajibu ama nafasi na mipaka ya kiongozi. Na jambo la nne tutajifunza kwa habari ya umuhimu wa kuzijua changamoto katika uongozi na namna ya kuzikabili. Umuhimu wa kuzijua changamoto katika uongozi na namna ya kuzikabili ama kuzitatua. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tuongee kwa habari ya uongozi, alafu katika uongozi tutafikiri na kutafakari pia kwa habari ya wito. Kwanza kabisa tunasoma kitabu cha Kutoka mlango wa 3, Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza. Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza nitasoma mpaka mstari wa 6. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo uliposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Amen. Bwana apewe sifa. Wapendwa katika Bwana, maandiko haya tuliyosoma ni maandiko yanayoonyesha mchakato wa kuitwa na kuitika. Kuitwa na kuitika. Lakini ni kuitwa katika nini? Ni kuitwa katika uongozi. Kwa habari ya uongozi, kabla ya Musa katika taifa la Israeli hakukuwahi kutokea kiongozi. Kwa chimbuko la uongozi ni wazee. Israeli waliishi kwa kulelewa na wazee. Kukitokea kesi zilitatuliwa na wazee. Kukitokea jambo lolote la kufanya maelekezo yalitoka kwa wazee. Kwa hiyo hakukuwa na kitu sijui cha mfalme, sijui rais, sijui nani. Nazungumza kwa habari ya Israeli. Kwa nini hakukuwa na hicho kitu? Kwa sababu Israeli ni familia ya mtu mmoja ambaye anaitwa Yakobo.
Kwa Israeli ilikuwa ni familia ya Yakobo. Yakobo alianzisha taifa la Israeli. Kwa hiyo alianza kuitwa taifa hata kabla alianza kuitwa taifa hata kabla alijawa taifa kubwa. Mungu akamwambia utaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Haleluya. Yeah. Kabla hajaitwa Israeli aliitwa Yakobo. Aliitwa Yakobo kwa sababu alipozaliwa alikuwa ni mtoto wa pili, kwa maana alikuwa ni Doto, walikuwa mapacha Kurwa na Doto. Akawa anataka kutangulia kuzaliwa kabla ya Kurwa, lakini Kurwa akapambana akazaliwa kabla yake. Akamshika mkono, akamshika kisigino, anataka kumrudisha nyuma. Yule mkunga alimuona akasema hii hapana hii. Kwa hiyo akaitwa Yakobo. Neno Yakobo kutoka kwenye Biblia ya Kiebrania tafsiri yake ni deceiver kwa Kiingereza, ambayo maana yake ni mtapeli, muongo, laghai, mtu mjanja mjanja. Kwa hiyo Yakobo alipozaliwa alizaliwa na zile karakta za ujanja ujanja, ulaghai ulaghai, na akaanza kumlaghai kaka yake, akamdanganya na chakula. Kakake akamwambia nitakupa uzaliwa wangu wa kwanza. Na baadaye akaja akamdanganya babake, akavaa mangozi yale akajifanya, nafikiri tunafahamu hiyo story, si ndio? Kwa kutumia zile karakta za ujanja ujanja na hila hila akafanikiwa, akaweza sasa kuteka ule uzaliwa wa kwanza wa kaka yake. Kwa alikuwa na spirit na roho inayompush kufanya na kufanikiwa. Na hiyo roho iliyokuwa inampush kufanya hayo ni roho iliyokuwa inatokana na jina lake la Yakobo. Kwa hiyo karakta zake, maisha yake yalisadifiwa na jina lake. Kwa akaenda kwa Laban, akamfanyia tena usanii, akatengeneza nguzo, akazibandua bandua mabakabaka, akaweka hapo, na zile ng'ombe zilizokuwa zinaenda kule kula zikazaliwa zote za mabakabaka nyingi. Kwa hiyo akatoka kwa mjomba wake ni tajiri kuliko mjomba wake. Usanii. Yakobo alipofika mahali ni kama vile kuna kitu aligundua kwamba siko sawa. Usiku alipotokewa kwenye ndoto na mtu ambaye alisadikika kuwa ni malaika wa Bwana au Mungu mwenyewe, Yakobo akaanza kung'ang'ana. Akang'ang'ana, nibariki, nibariki, sikuachi, nibariki. Kimsingi Yakobo alikuwa sio mtu wa kuomba kubarikiwa, kwa sababu alipotoka nyumbani babake alibariki baraka zote. Esau alipokuja babake akamwambia hakuna nilichobaki nacho, wewe nenda tu kawe mtumwa wa mdogo wako. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa hahitaji baraka kwa sababu alikuwa nazo zote. Lakini kwa nini aling'ang'ana bado abarikiwe? Kwa sababu alinoti, kweli nimebarikiwa na baba, lakini jina hili linanitesa, halitanifikisha pazuri. Malaika wa Bwana akamwambia, kuanzia leo utaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli, aliyeshindana na Mungu na akashinda. Kwa hiyo taifa likaanza hapo, familia ya mtu mmoja, watoto 12. Katika watoto 12 mmoja akachukuliwa mateka, anaitwa Yusufu. Wakamfanyia hila hila, akaenda Misri. Alipoenda Misri, nafupisha, akaanzia kwa Potifa. Kwa Potifa Mungu alikuwa anamwandaa kwa ajili ya agano lake alilokuwa nalo na Abrahamu. Kwa Potifa akaanza kufundishwa leadership, uongozi, namna ya kuwa kiongozi. Pale kwa Potifa alikuwa ni kibarua, alikuwa ni mtumwa. Kwa hiyo akawa anaona jinsi Potifa anavyoamua mambo ya nyumbani kwake, maana yule alikuwa ni askari mkuu. Akaangalia jinsi yule Potifa anavyopangilia mambo ya nyumbani kwake. Sasa alikotoka Yusufu hakunaga uongozi, ni familia ya baba na mama. Kwa hiyo hajui kitu chochote kuhusu uongozi. Kwa pale kwa Potifa akaanza kujifunza uongozi, kwa sababu taifa la Misri lilitangulia kuwa na mifumo ya uongozi kabla ya taifa la Israeli. Kwa sababu Misri kulikuwa kuna mfalme Farao na kuna waziri mkuu na kuna waziri na kuna maliwali. Bwana apewe sifa.
Kwa hiyo Potifa kama askari alikuwa ni askari wa kikosi fulani ambao ana wengine chini yake anao wasimamia. Kwa misingi hiyo Yusufu alianza kunote, kumbe maisha hivi, kumbe kuna mkuu, afu kuna wa chini, afu kuna wa katikati. Akakamata ile, akaweza kwenda nayo. Yule askari akamwamini. Alivyomwamini akamwambia, basi huku nyumbani sitahangaika tena, mambo huku nyumbani shughulikia yote, kuhusu ng'ombe, kuhusu hao vibarua, kuhusu nini, usije ukagusa tu mke wangu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Yusufu akajifunza. Mungu akamtoa pale akampeleka na gerezani kuendelea kujifunza. Na Mungu akamtoa pale akamfanya kuwa waziri mkuu. Haleluya. Kwa hiyo akawa waziri mkuu. Kwa hiyo mtu wa kwanza katika Israeli kuwa leader, kuwa kiongozi, akawa ni Yusufu. Haleluya. Sasa wale wa Israeli hawakupata hiyo neema bado ya kuwa viongozi kwa sababu ni watumwa. Wao ni asubuhi amka matofali, lele, wakaendelea hapo. Kwa hiyo wakaishi maisha ya utumwa ambayo ilikuwa ni maisha ya woga kila saa, hujui ni amri gani inatolewa, hujui ni maamuzi gani yanatolewa, wakaishi wakaishi wakaishi. Mungu alipotaka kuwakomboa sasa kutoka utumwani, anahitaji kiongozi. Na mentality, psychology ya wale watu pale ni slavery psychology. Wana mawazo na mitazamo na hisia za kitumwa, yaani kupelekwa pelekwa tu ndio wao wamezoea hivyo. Amka! Leo tofali 100, kesho ngapi? Mtu kama huyu ukimpa uongozi atakutesa, kwa sababu yeye amejua tu kupelekeshwa kupelekeshwa kupelekeshwa. Na kiongozi mzuri ni yule ambaye sometime anaweza kuchallenge. Akasema, mkuu, hapa tutakwama. Sasa wale watumwa hawawezi kuchallenge. Utakwama nini? Kula mjeledi unaenda. Kwa hiyo wana ile inferiority complex, ile kujiona duni. Na Mungu anataka kuwatoa Misri, akamtengeneza hapo mmoja anaitwa Musa. Musa akazaliwa, akahamishwa nyumbani. Ni michakato ya Mungu hiyo, hakuna bahati mbaya. Akawekwa kwenye kisafina, aondoke kule nyumbani kwenye maroho ya utumwa, akakae na Farao, amuone Farao anapofanya decisions, maamuzi, amuone Farao anapokemea watu, amuone Farao anapokasirika kama kiongozi, amuone Farao anapocontrol taifa. Musa akakuwa hapo, anaona kila siku Farao akisema no ni no, anaona Farao akisema nyie nendeni kulia, nyie nendeni kushoto, wengine wabaki hapa. Anaona Farao akiwa amechukia jinsi ambavyo wanaondoa stress na nini. Musa akawa mentored indirect, pasipo yeye kujua anaandaliwa, na pasipo Farao kujua ya kwamba anamwandaa mkombozi wa Israeli. Kwa hiyo Farao akawa anampa fursa Musa mara nyingine kuliko watoto wake, bila kujua ya kwamba anaandaa mtu wa kuja kumtoa kuwaokoa Waisraeli. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo Musa, kwa kuwa ndio wito alioitiwa, wito sasa, wito unakuja kwa asili. Wito unakuja kwa asili. Yaani kuna watu kwao ni wafalme, akizaliwa tu. Hao watu wote mnaoona hata marais nini, ukichunguza chunguza unakuta huko kwao ni ukoo wa Kimangi. Hawa sijui unakuta mtu ni mkuu wa jimbo, mwingine ni askofu nani. Ukichunguza unakuta kwa umbali kuna silika huko nyumbani ya kuwa uongozi. Kwa kuna watu ambao wanazaliwa kwa asili kwao ni viongozi, na kuna watu ambao wanachaguliwa kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo Musa wito wake ulikuwepo tangu kabla hajazaliwa, ndio maana akazaliwa katikati ya mazingira ya vita. Kwa hiyo kwa sababu ule wito uko ndani, na akamuua yule Misri. Akamuua yule Misri. Nini kimemsukuma amuue? Wito. Anaishi kwa Farao, lakini kuna kitu kinamwambia no, no. Akamuua Misri. Wakati Musa anamuua Misri, Musa alikuwa na miaka 40. Na Waisraeli walikuwa wamekaa Misri miaka 390. Agano la Mungu Na Abrahamu lilikuwa linasema mtaenda utumwani mtakaa miaka 400. Miaka 40 ya Musa na miaka 390 ya kukaa utumwani ina relate, inahusiana ya kwamba ilikuwa ni majira sahihi ya Musa kuanza michakato ya kuwatoa Waisraeli Misri kuwapeleka Kanaani, kwa sababu muda umefika. Na umri wa Musa ni umri sahihi, maana ndio umri wa ujana kwa kipindi kile, miaka 40 ndio kijana. Kwa hiyo ulikuwa ni umri sahihi wa Musa kuliendea kusudi la Mungu. Na alichokifanya Musa ni sahihi, lakini wrong approach. Jambo sahihi, muda sahihi, wrong approach, njia sio sahihi. Hallelujah. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Mungu akaona, je, hapa bado kijana hajaiva. Kwa kutumia hiyo kosa likampeleka Musa kwa Yethro. Yethro ni nani? Yethro ni kuhani wa Wamidiani. Kwa hiyo Musa amebeba kusudi la Mungu, alafu analiendea kwa nguvu ya mwili. Amefeli kwa sababu mambo ya Mungu hayapambaniwi kwa nguvu ya mwilini. Kwa nini ameliendea kwa nguvu ya mwili? Kwa sababu ndivyo alivyofundishwa. Pale kwa Farao amezoea kuona tu ni ubabe kila saa. Pale kwa Farao ni mwili mwanzo mwisho, kwa sababu hawamjui Mungu. Kwa hiyo akaenda kwa ile staili ya kifarao farao ya mwilini. Kwa hiyo Mungu akamwambia, kweli huyu jamani nimemfundisha miaka 40 lakini kumbe sijamfundisha mambo ya rohoni. Akaondoka akaenda kwa Yethro. Kwa Yethro akaanza tena darasa. Akawa tena anajifunza kuomba. Anamuona kuhani anavyoomba. Anamuona kuhani anapopeleka mambo yake kiroho. Musa miaka 40 tena akaanza kupata zoezi. Alafu akapewa kundi la ng'ombe. Hallelujah. Ile nayo ilikuwa ni shule. Mungu anamwambia hivi, watu wangu utawachunga kama wanavyochunga hizi kondoo na fimbo. Kama tunaelewana ndugu yangu bwana. Kwa hiyo Mungu anashughulika na asili iliyoko ndani ya Musa ili amvike ile roho ya uchungaji, amvue roho ya mamlaka ya kibinadamu, amvike roho ya mchungaji. Anamvikaje hiyo roho ya mchungaji? Kumfundisha kuomba. Anajuaje kuomba? Akae hapo na Yethro. Umewahi kumwona bibi yako akiomba? Amebeba maziwa hivi, anasema pale wazee, anasema Kimachame. Anamwaga pale wapi pale jikoni. Mbona yule mama anacheka kama ananielewa? Anamwaga, natania. Nikifanya hivyo mtu anacheka kidogo tunachangamka, si ndio? Lakini hata macho yenu nikiangalia naona kama kuna kitu mnaelewa. Au nao ushawahi kumwaga? Wewe ukitaka kuomba wazee unafanyaje? Tunamwaga pale. Unasema angalia hichi kitoto akirudi tena huku nyumbani. Unataja na jina la yule mzee wa bibi yule wa zamani na yule babu na yule babu. Hebu niulize umejuaje? Nilimuona bibi yangu akiomba. Kwa hiyo kama nisingekuwa mchungaji na mimi kikiumana na mimi ningetafuta tu maziwa na machicha ya pombe. Kwa nini? Kwa sababu nimeona akiomba. Hata kama hajaniambia ufanye hivi, lakini ameshanifundisha, nishajua kumbe hizi shida zimetokea kwa sababu wazee hawajanywa maziwa kidogo. Kwa hiyo sina tena kulani eti mzee. Kwa hiyo na Musa alimwona Yethro akifanya mambo ya kiroho. Bila Yethro kumwambia na kufundisha, alijifunza kwa vitendo. Haleluya. Lakini Musa alipotembea na kundi la kondoo, Biblia inasemaje? Angalia vizuri ule mstari unasema hivi.
Alikuwa, mstari wa kwanza, basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe kuhani wa Midiani, akiliongoza kundi nyuma ya, shika hilo, nyuma ya jangwa. Yaani Mungu anajua Waisraeli watapita jangwani. Kwa hiyo Musa anaandaliwa kutembea na kondoo jangwani. Future, hizi kondoo kuna siku zitabadilika zitakuwa watu. Haleluya. Tunaongea kwa habari ya uongozi. Hapo huyu ndio kiongozi wa pili wa Waisraeli. Wa kwanza alikuwa ni Yusufu, lakini hakuwatumikia Waisraeli, aliwatumikia Wamisri. Maandalizi ya Yusufu ilikuwa ni kuuzwa na ndugu yake, betrayal, usaliti. Maandalizi mengine ya Yusufu ilikuwa ni kuwa mtumwa kwenye nyumba ya mtu, house girl. Next, usaliti tena na kusingiziwa na yule mwanamke, jela. Halafu maandalizi ya tatu kule jela, kilichomchomoa kule ni kipawa alicho nacho, kipawa cha kutafsiri ndoto. Akatoka hapo akawa kiongozi wa Misri. Musa, maandalizi ya kwanza, vita ya mauti, watoto wa Israeli wanakatwa katwa wafe. Kwa hiyo inaonekana kwamba kiongozi anachomolewa katikati ya mazingira magumu, anawekwa mahali pa utukufu kwa kupitishwa kwenye moto kama dhahabu, moto wa majaribu na mateso. Yana sound kama matatizo na mateso na maumivu, lakini kwa Mungu ni maandalizi. Sawa na mtu anapika chapati, inaungua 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 ili iive. Ni sawa na mtu anasafisha dhahabu kwenye moto, kwenye moto, kwenye moto ili iive. Haleluya. Kwa hiyo basi misingi hiyo ndio misingi ya uongozi iliyoanza kibibilia kwa taifa la Israeli. Ni kusema kwamba Mungu anamtafsiri kiongozi ama anamjenga kiongozi katika misingi ya mchungaji. Kanisani au kwa Mungu, kiongozi anajengwa katika msingi wa uchungaji. Mchungaji. Mchungaji. Wa kwanza ni huyo Musa, wa pili ni Daudi. Watoto saba wa mzee Yese wamepita mbele za Daudi, mbele ya Nabii Samueli, wakaisha. Akauliza, hakuna mwingine? Akaambiwa hakuna, wameisha. Wakati yule mzee amesema hakuna, wameisha, akasema kuna mmoja. Yohana 10 mstari wa 11. Yohana 10 mstari wa 11, Biblia inasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mstari wa kwanza wa 10 anasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hiyo kiongozi wa Kikristo, kiongozi wa usharika, mzee kiongozi, mama kiongozi, mama mwenyekiti wa idara na wasaidizi wake, mwenyekiti wa kwaya na wasaidizi wake, mwenyekiti wa wanaume na wasaidizi wake, wateteri huku kwetu, wazee wa mifungo, wazee wa kanisa, viongozi wa jumuiya, viongozi wa idara ya elimu ya Kikristo, viongozi wa idara ya uwakili na mipango, viongozi wa kamati za majengo, wote na wale ambao sijawataja. Ukishakuwa uko ndani ya kanisa, wewe ni mchungaji. Maana yake sifa ya mchungaji, kondoo akishindwa kutembea anabeba, anasema zile nyingine Hapa. Akifika fika kidogo anakitanguliza kule mbele, anakiweka, kinaenda enda, anakibeba. Sio kwamba kimeoga, kina mavi, amekibeba. Kimejichafua, amekibeba. Anajua kuna kondoo wa kuswaga, kuna wa kubeba. Asubuhi akiwatoa hao watano hao wabaki watanisumbua kule. Jana aliweka utaratibu wa majani, hao watakula majani nyumbani. Na saa huko porini akijichanganya akiinama vibaya vibaya mpaka kondoo lije lijue kwamba unajikuna mguu kule shalala. Hawajanielewa. Waliocheka wamenielewa, lakini mchungaji sana ameinama, pengine anakata majani. Kondoo inafanyaje? Inarudi nyuma. Inajua huyu jamaa anataka tupigane kidogo. Unasikia bu kule. Mwenyekiti wa jumuiya sana anapita kuhamasisha ule mchango wa umoja ili jumuiya iendelee vizuri, kanisa liimarike. Kondoo zingine zinafikiri huyu anataka ngumi, zinaanza kutukana, wanaanza kumsema, huyu mama Nalinda amezidi kila siku kila siku kila siku. Hivi ile barua yao uliiona? Mimi nakwambia nilipokea nikaweka hapo. Na mama na kelele. Lakini yule mchungaji akipigwa na yule kondoo anafanyaje? Ananyanyuka. Na hilo dume ndo analipenda, maana ndo linamkia mnene kuliko makondoo mengine. Anajivunia, japokuwa akijichanganya linamtwangaga kichwa, lakini analithamini. Na sisi tunapoongoza unajikuta unapenda lile kitu ambalo ndio linakutesa pale kwenye kitongoji, ndio unalipenda. Yule mtu ambaye ndio msumbufu, mchungaji mwema anamthamini. Bwana apewe sifa. Hii ndio maana ya Mungu ameinvest hiyo character, amewekeza hiyo sura ya uchungaji ndani ya mtu yoyote ambaye amechagua kumtumikia Mungu. Hiyo sifa ya uchungaji lazima ikuvae kwanza. Ujue wewe sio mbambuzi, wewe sio mgambo, wewe ni mchungaji. Mchungaji ana lugha ya kutaka kitu na mgambo ana lugha ya kutaka kitu. Ujue, acha tusije tukaishia kwenye uchungaji. Kwa hiyo kama unaitwa kama mchungaji, unatakiwa ujue kuongoza. Na kadiri unavyoongoza, inafika mahali unaoongoza wanakuwa na akili kiasi kwamba ukiamua leo na watoa tu, kurudi watarudi wenyewe, wanarudi wenyewe. Mifugo ikishazoea, ikishafika saa 11 utashangaa inarudi hata kama haijaambiwa. Na wale wachungaji kule kwetu wanakusanyika, unakuta mtu anachunga mifugo ya watu kama 20. Napenda kitu kimoja, jioni nikiwa narudi nyumbani na gari, unakutana na ng'ombe, unashangaa nyingine zimegawanyika, zimeingia hapo kwa mama nani. Zinaenda kingine unashangaa zimegawanyika. Yaani zinajua kama vile yani zinaambiana bye mo bye. Sisi ndio tunaenda kwetu. Sijui huku kwenu labda mmefunga ng'ombe za ndani, sijui kama wote mnanielewa. Lakini ng'ombe sasa ya kurudi nyumbani, kondoo, mbuzi haziambiwagi kwenu ni hapa. Zinatawanyika zenyewe. Shh, shh, shh. Kwa hiyo yule mchungi akiamua kubaki kule porini, zikishaanza safari ya kurudi zitarudi nyumbani zote. Maana yake tunapovaa ile roho ya uchungaji tukachunga, tutateseka kidogo hapo mwanzoni, lakini neema ya Bwana inavyoendelea na sisi kule mbele utashangaa utumii nguvu kubwa. Ukitaka kuanza kuongea kitu unasikia, mwenyekiti hata usihangaike, mimi hao watatu niachie, nitawafuatilia. Na mwingine anasema hicho kilichobaki nitafanya, nitafanya, nitafanya. Huduma inaanza kuwa nyepesi. Lakini haianzi kwa wepesi, inaanza kwa kukataliwa. Okay. Kwa hiyo tumeelewa maana ya uchungaji, ya uongozi na uongozi ulivyoanza.